Nuhu Mziwanda kipindi anapigwa na nini.
Yeah.
Watu wanatamani uongee chochote kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Shilole.
Yeah. Okay, ni kweli. Kwanza ni kweli kweli tunaenda kumchukua Nuhu Mziwanda. Haya, mimi na Shilole, haya sawa. Ndio angeshinda tuzo kwa hiyo kumsaidia Nuhu Mziwanda. Hii tuzo ilikuwa inahusu kupika. Shilole ana hoteli, ana restaurant ambayo wewe umeenda kula. Kati ya Esha na Shilole nani bingwa?
Pale ulipolipeleka pale panaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Sasa kwani ameenda kula kwa Esha Buheti?
Ah, sasa hawezi kwenda, hawezi kumpeleka mgeni sehemu pa ovyo.
Sasa utashindanishaje sehemu wakati hujajaribu zote mbili?
Ah, sasa hawezi kushindanisha. Hawezi kushindanisha.
Lakini Baba Levo ndio anadai, kwa mujibu wa Esha anasema zile tuzo ni za mchongo.
Ni sawa. Sasa hiyo ni kosa la Shishi au ni kosa la mwandaaji wa tuzo? Usimshingizie Shishi.
Na kama ingekuwa mchongo angekuwa akiongea. Angetulia tu.
Angetulia kwa sababu michongo ya nini?
Hakuna uchungu. Hakuna uchungu.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Okay, kama ni tuzo za mchongo, mbona mwaka juzi alishinda yeye na alikaa kimya?
Baba Levo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Esha Buheti?
Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani anapika Esha.
Umekiona?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa kupika chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Basi. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko kumuona Shilole anaendelea kufanya vizuri, sio?
Ni biashara sasa. Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali. Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Ingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia, kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake sasa, na mume bwana wake vita ilikuwa ni kubwa, lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha ni wife material.
ila Shilole sio mfuatiliaji.
Ingekuwa ni vita ya mapenzi, nani ametulia ndani kuliko mwenzake na kila kitu, Esha amemzidi Shilole mara 70,000. Ila kwenye biashara Shishi Food, the best, the best, the best, the best.
Yeah, kubali. Nakubali.
Mimi wote ndio wanajua Esha. Tumeshinda tuzo, nimeenda kumsalimia Esha. Alinipa mkono, lakini niliona kuna jicho alinipiga kama wewe, yani nimekaa kama wewe mbwa wewe. Kuna maisha unayatafuta ya vita. Nimekosa nini? Lakini all in all, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sisi ni Watanzania. Tunajadili sana kuhusu vyakula. Acha wafanye biashara ya vyakula. Na naona hii ni fursa pekee ya Esha kwa sababu Shilole ni mkubwa, ana followers milioni 10. Esha ana followers ngapi ulivyowaona? Kwa hiyo Esha kuchota upepo wa Shilole, hiyo ina ubaya gani?
Anaogopa kusema.
Hiyo ni safi kwa sababu alimsaidia huko mwisho.
Baba Levo wewe ni mfanyabiashara na.
Yeah.